Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuposti kuhusiana na issue ya Sishikiki Sikamatiki kuweza kufanya surgery ya uso wake mzima, hasa pua. Ndo kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumzia kwamba kimeenda ovyo, pua imekuwa mbaya, kuwa kama zombie, ambapo Mange Kimambi amekuja na kusema, ndugu zangu, hii story ya Sishikiki mimi nishawahi kufanya facial surgery, nimeshawahi kuiongelea. Yaani mimi ndo nilitangaza kuwa akafanya full facial surgery hata kabla hajajiposti sura yake. Mimi ndo niliuliza kwa nini hajajiposti au kaharibiwa. Itakuwa baada ya kuona ile posti yangu ndo akataka kuniprove wrong. Ila narudia ushauri wangu ule ule, kama haujazaliwa na kasoro kubwa usoni, tafadhali usiguse uso wako kwa masajali. Cheza na sehemu zingine zote za mwili kama unavyotaka, kadi unavyotaka. Wakikuharibu utafunika na nguo, lakini wakikuharibu sura utafunika na nini? It's really sad. Watu wanahangaika kufix mili yao instead of fixing their insecurities. Lakini pia kesi ya Sishikiki kama jinsi nilivyosema hapo awali imesababishwa na bullying ya Watanzania. Kutwa mlikuwa mnamwambia kafanana na Louis Zambuto. Finally it got to her, ndo kwenda kujaribu kurekebisha Louis Zambuto, ndo kawa hivyo. Anyway, hii surgery ikafanya Januari mwaka huu, so maybe itasettle after some time. Labda bado ni mapema. Namwombea hii isiwe final result, maana itabidi aishi kwenye mafilta maisha yake yote. Pia alaumiwe bwanake mpya, huu ndo kalipia kila kitu. Sijui katoa wapi pesa ya kumpa Sishikiki, na alivyokuwa anapenda kuonekana na demu mkali na jinsi ambavyo watu wanamcheka huyu dada, basi achelewi kumkimbia. Huyu akaja akasema, Mange Kimambi una sura yake bila makeup wala filter baada ya upasuaji wa uso, nataka kuona, maana nataka na mimi kwenda, so before sijaenda kwa dokta wake, nataka kwanza kuona kazi ya dokta wake bila mafilter wala makeup. Akasema pia kwamba kawa kama panya wale wa mwendo kasi, wanapua ndefu wakali, hata paka hasogei wala hakuwa mbaya huyu dada, angechukua tu confidence ya my love wa jua kali. Yule dada hana muda kabisa, watu wanamsema we, lakini wala hajali. Na huyu hata hakuwa mbaya, hakuwa na ubaya wowote. Huyu akasema pia kwamba halafu ukicheka ndo tatizo lina, kwamba halafu akicheka ndo tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi. Anasema kwamba tuanzie hapo kwa sababu kwamba kwenye paka hayupo, kwenye mbwa hajafika, ila yuko hapo katikati. Alafu alikuwa na sura nzuri tu, ila shetani mbaya sana, kisura kama nyau. Mungu nisamee, hata wewe si unaona jamani, anatuchekesha. Anasema kwamba sisi wa Kenya hapo okay, kafanana na Farida wa Eliudi. Mwanzo alitaka kufanana na Cardi B, ila kwa sasa kafanana na Cardi B.